Habari na karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo ya Julai 31, 2024 kutoka nchini Tanzania. Na moja kwa moja nakamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa kwenye kurasa ya mbele. Gazeti hili limeandika huyu kumrithi Kinana CCM, jina la Mizengo Pinda linachomoza kwa kasi, Wasira na Bulembo nao wamo siasa za uchaguzi 2025 zatajwa, mkutano mkuu waja, sababu Kinana kujiuzuru hizi hapa. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya mbele ya gazeti hili la Mwananchi, sababu za Kinana kujiuzuru CCM. Ipatie nakala hii uweze kufahamu zaidi. Mpina awakomalia Bashe, Mwigulu na kamishna TRA. Uchaguzi serikali za mitaa kipimo cha 4R za Samia, serikali kuwadhibiti madaktari. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Raia Mwema. Gazeti hili limeandika Kinana ana siri nzito, atumika CCM zaidi ya nusu ya maisha yake. Majina ya Pinda, Shigera, Mtaka, Sumaye yatajwa. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Raia Mwema. Wizara ngumu hizi hapa, ndani ya miaka mitatu Rais Samia amezifanyia mabadiliko ya mawaziri 24. CCM, Chadema, ACT vitani, vigogo washindana mikoani kunyang'anyana wanachama. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Raia Mwema. TLS ubaya ubwela, kila mgombea amwaga sera. Habari kamili kutaka kufahamu zaidi kuhusiana na kinachoendelea TLS, ipatie nakala hii, nenda katika kurasa ya 11 ya gazeti hili la Raia Mwema. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi hii ya leo, gazeti Majira, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa kwenye vichwa vya mbele. Gazeti hili limeandika Samia kuandika historia kuzindua safari za SGR. Anazindua safari zake kesho na kulifanya Tanzania kuwa nchi ya kwanza Afrika na ya tano duniani kuwa na mtandao mrefu zaidi wa reli ya SGR kubeba treni ya watu 1000 za mizigo kwa mkupuo. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Wafanyabiashara wawekezaji Tanzania China wateta da, meli kubwa ya mzigo yatia nanga bandari ya Tanga. Wafanyabiashara Moshi waliamsha wakikumbushia ahadi ya Makonda. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Majira. Dhamira ya Samia uimarishaji huduma ya afya yatoa kata bwawani Tasafu yamaliza kilio cha wananchi. Majaliwa, serikali imeimarisha nguvu kazi sekta ya afya nchini. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Majira. CCM yabomoa ngome ya wapinzani Lindi. Marekani kuipa Ukraine msaada wa kijeshi wa dola bilioni 1.7. Ukitaka kufahamu zaidi, ipatie nakala hii ya Majira, nenda katika ukurasa wa 17. Habari hiyo imeandikwa hapo kiundani zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti wa Machinga asubuhi hii ya leo. Gazeti hili kwenye kurasa ya mbele limeandika Balozi Nchimbi aipukutisha kafu ACT mkoani Lindi, apokea vigogo kadhaa akiwemo mbunge wa zamani wa Kafu Hamidu Bobali, naye ajiunga CCM, asepa na kijiji.
Pia wapo viongozi wa Chadema ACT nao wabwaga manyanga. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Wamachinga. Dr. Biteko azindua sera ya taifa ya biashara, atoa onyo kwa watumishi wanaokwamisha wafanyabiashara. Ulega bandari ya uvuvi Kilwa kuzalisha ajira 30,000 kwa vijana. Profesa Mkenda aweka jiwe la msingi ujenzi wa chuo cha ufundi Arusha. Wadau wafunguka uchunguzi TLS, wataja sifa za kiongozi. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Mwanahabari, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa kwenye vichwa vya mbele asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika serikali imeimarisha nguvu kazi sekta ya afya. Waziri Mkuu asema imeongeza taasisi zinazotoa mafunzo na upatikanaji wa fursa za elimu ya juu kwa kada hiyo. Abainisha hivi sasa nchi ina taasisi 182 zikiwemo taasisi 137 zinazomilikiwa na sekta binafsi. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Mwanahabari asubuhi hii. Bandari ya uvuvi Kilwa kutoa ajira 30,000. Waziri Ulega asema mpaka sasa imeshatoa ajira 570, ujenzi wake ukiwa umekamilika asilimia 63. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Mwanahabari. Meli inayobeba tani 14,000 yatia nanga bandari ya Tanga. CDE Jokate aingia saiti kuongoza zoezi la usafirishaji kielektroniki. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Mwanahabari. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Zanzibar Leo, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa kutokea visiwani Zanzibar. Gazeti hili limeandika uwekezaji Zanzibar mwendo mdundo, ZIPA yasajili miradi 380. Hemedi amtaka mkandarasi bandari ya Shumba kukamilisha kazi kwa wakati. Dr. Tulia aikaribisha kwa kishindo PBZ Mbeya. Jacob Zuma afukuzwa NIC. Habari kamili inapatikana katika kurasa hii ya mbele ya gazeti hili asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti la mwisho mkononi wangu, gazeti Mwanaspoti, kutazama na kupitia kile kilichoandikwa hapa kwenye upande wa michezo asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika Rehema ngumi hadi UDJ Konda boda boda, laana ya fedha pale Yanga kuna kazi, Gamondi aweka msimamo, mastaa matumbo joto, Fadul Komalia Mutale na Mukwala, dili la Kalfoniki liko hivi. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya mbele ya gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Na mimi kufikia hapa sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania.